Afrika Kusini imesema inajiondoa katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Tayari serikali hiyo imeshaiambia Umoja wa Mataifa kuhusu hatua hiyo. Afrika Kusini inadai mahakama hiyo iliyoko Hague inawalenga zaidi viongozi wa Afrika. ICC ililaumu Afrika Kusini kutomkamata Omar Bashir alipozuru nchi hiyo mwaka 2015. Jamhuri ya Afrika ya Kati ndiyo nchi yenye ugumu zaidi wa maisha kwa vijana, ni kulingana na utafiti wa Jumuiya ya Madola. Hali hiyo imechangiwa na uduni katika sekta za elimu, afya, ajira na siasa. Watu 12 wameuawa Kirkuk kufuatia vita kati ya kundi la IS na majeshi ya Iraq. IS imetumia mbinu ya kujitoa mhanga dhidi ya majeshi ya Iraq. Iraq pia imeudhibiti mji muhimu ulioko kilomita 15 mashariki ya Mosul, wakitaka kuukomboa ngome hiyo ya IS. Trump na Hillary wameendeleza vijembe kati yao katika dhifa ya kuchangisha pesa. Hillary aliangua kicheko pale Trump alipomtania kuhusu hotuba za kulipwa na uchunguzi wa FBI dhidi ya barua pepe zake. Lakini Trump alizomewa alipomtaja Hillary kuwa fisadi. Kijana muuza chai nchini Pakistan amepata kazi ya kuwa mwanamitindo ni baada ya picha yake kusambaa mitandaoni. Lakini Arshad Khan mwenye umri wa miaka 18 amesema hataki kuwa mwanamitindo.